Labda wewe ulikuwa unatakaje?
Wewe mimi nakuja kukupiga, mimi nakuja kukupiga, sinaelewa vizuri kitambo.
Eti mimi nakuja kupiga wewe. Unipige, jaribu. Wewe si unajua kupiga watu, niguse. Sasa nyinyi nyoyo eh?
Hivi mwanamke, hebu jamani acheni kugombana nyinyi watu wazima lakini jamani nilikuwa nakuwa hivyo, hebu tulia bwana.
Alafu wewe umetoka Mwanza juzi tu hapa sasa hivi unajikuta mjanja. Wewe si nimekupokea mwenyewe. Umetoka Mwanza huko umefanya kufunga rubega, nimekupokea hapa sasa hivi unajifanya mjanja.
Mimi mwenyewe mjini kitambo. Wewe, mimi mwenyewe mjini kitambo.
Wewe. Alafu hujamzidi chochote.
Jamani. Hebu tulieni.
Hujamzidi chochote mbwa wewe. Na huyo bwana yako naye na natamba naye.
Jamani. Hebu tulia.
Asubuhi, mchana, jioni ulikuwa unatakaje labda?
Tulia. Tulia, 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 tulia.
Alafu sikia, mimi sikuogopi, unatakaje? Mimi sikuogopi.
Jamani, tulieni nyinyi mtakuja kuumizana jamani, mtakuja kuumizana.
Unatakaje? Wewe.
Nitakuua wewe.
Sijajua, sikuogopi. Wewe utanifanya nini?
Hebu labda uniachie, labda uniachie. Mimi nakuja kukupiga, kuumiza wewe.
Niguse, niguse nakwambia. Wewe niguse.
Mimi nakuja mtakuja muumizane jamani, hebu tulia, tulia.
Usinionyeshe kidole afu mimi sikuogopi hata kidogo, unaelewa wewe? Sikuogopi hata kidogo. Utakuja kugombana na mimi. Wenzio 90 na wewe wa 91 utakuja kugombana na mimi.
Wewe.
Wewe nadhani mimi sikuogopi. Haya, fanya kwanza mimi na yaani mimi nasubiri wewe.
Jamani,
Yaani
Wewe nini? Kuna nini? Eh?
wewe taratibu
wewe.
wewe mimi sikuogopi hata robo. Na wewe mwanaume wako akija hata umwambie nini hapa?
Kwani kuna nini mama nani? Wewe mtu wewe.
Hapa mwanaume wako furukuti nakwambia. Wewe hata akija sio mwambie kama tunagombana, uone kama atafanya kitu.
Nimekuja kukuua wewe. Nakuja kukuua wewe.
Hapo sitojua bwanako na mudu na wewe
Wewe
Wewe kuna nini wewe?
mudu.
Wewe nakwambia hivi, wewe bwana mimba kulinishi.
Eh. Ndio. Nakwambia aje kugombana na mimi utafute nzio
Hebu tulieni kwanza.
Bwana wako alikupa mimba kulinishi wewe.
90 na wewe 91.
Nyie mtulie huko mtu.
Kugombana na mimi tafuta nzio 90 na
Wewe.
Wewe
wewe 91 ndio mtaniweza kwa wewe.
Wewe nakuja kukuua sura yako
Sikuogopi.
Mnakuwa mnaleta
vizuri.
Wewe vipi?
upumbavu asubuhi asubuhi, eh?
Jamani nyinyi. Nakuja kukuua.
Kwenda huko.
Mnagombana asubuhi, hatujana hata chai nyinyi mnagombana asubuhi asubuhi.
Wewe mimi umejua mimi nimepataje? Wewe inakuhusu. Umbea nimeacha kuoga hapa, hauna lolote kuamulia wewe, nimekuja kuchunguza nani na nani anagombana. Jana umezima nimekosa kazi ya kufanya. Kwenda huko, unakaa hapo unamwangalia nani? Sura baya. Ukiangalia mboga inachacha mbwa wewe. Na wewe uko ndani huko, sikuogopi hata robo, na huyo mume wako na mudu. Najua hapa afurukuti mbwa wewe. Na ndani siingii na kusubiri hapa hapa utoke. Afu tuendeleze. Yaani mpaka jioni haijaisha.
Sasa hizi mke wangu.
Safi.
Ah. Kama sikuelewi. Uchungu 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 uchungu.
Uchungu uchungu uchungu. Mikwe nini au mwarobaini mpaka nimekuwa uchungu?
Sikuelewi. Uko tofauti na ninavyokujua mke wangu. Yaani leo uchungu umezidi. Sikuelewi.
Unanitafuta.
Alafu nimepita hapo nimehadisiwa kwamba umeshalianzisha tayari. Alafu umegombana na watu wa umuhimu sana. Eh? Ndio majirani zetu ambao wanatukimbilia, kuna tatizo wanatukimbilia, lakini leo umeenda kugombana naye. Kweli kuna tatizo gani mke wangu?
Wewe umesema umeshaambiwa. Kwa hiyo alokuambia alikupa umbea nusu. Sasa angekwambia wote kwamba tumegombania nini? Sasa unakuja kuniuliza hapa mimi iliweje? Wewe hujui tatizo? Tatizo huyo mshamba huyo msukuma katoka Mwanza juzi juzi hapa, sasa hivi anataka tupande kichwani. Oh, mme wangu, mme wangu. Kidogo mme wangu, mme wangu. Sasa huyo mme wake, bila mme wake mimi naishije unadhani?
Mke wangu nisikilize, nisikilize. Akimbana ni mume wake, na wewe nibane mimi nibane, niko tayari kubanwa. Eh? Sasa
Sasa yeye kidogo kazi ya kumbana banansi, akija hapo mme wangu, akija hapo mme wangu. Yaani mimi kukaa naye anaona kama nitafaidi. Yaani sijui huyu mwanamke kamtolea wapi, sijui alikosa wanawake wengine. Kawa jana mke lina wivu hatari. Jana mke kitu kidogo lina mind. Sasa mimi nakwambiaje, huyu nakula naye sahani moja. Yaani huyu nakula naye sahani moja afu na mudu. Yaani huyo asubuhi hapa naye, jioni naye. Tusipogombana asubuhi tutagombana jioni kwa sababu ya Ansi nakwambia. Mimi anijui huyu eh. He. Eti Ansi mimi akija kwangu hapa yeye anachukia. Na mimi maisha yangu yataendaje unadhani? Huyu si analeta masiala huyu.
mke wangu.
Sikanikuta naye. Ansi kaanza kupanga hapa kabla hajamuoa. Sasa hivi kamuoa anataka tuweke mipaka. Mwanzo tulikuwa tuna mipaka hapa.
Sawa, nisikize basi mke wangu. Kama ni kumbana, yule ni mtu wake, yule ni mke wake tena wa ndoa. Kama ni mke wake wa ndoa, ana haki ya kumbana. Eh? Sasa mke wangu wewe kweli bado unionee wivu, unamuonea wivu Ansi kweli, lakini unanikosea mke wangu.
Kwani nimekataa sio mume wangu? Tena na huyu Ansi huyu. Kesho asubuhi akiondoka tu aniache shati yake niwe na inusa nusa harufu yake ile.
Ha!
Ili mimi niwe na amani hata kama akiwa hayupo huko, mimi nakaa zangu hapa na shati na nusa, na nusa roho kwatu.
Chukua ya kwangu, chukua tena, chukua chafu, nguo chafu si zipo, chukua nguo chafu za kwangu mimi nusa basi.
Shati zako? Mimi shati zako za nini? Shati zinanukia kimbuzi mbuzi, kibeberu beberu, king'ombe ng'ombe, mimi shati zako za nini? Zinisaidia nini labda?
Mke wangu mimi nanukia kibeberu.
Ndio.
Sawa, hebu tuende ndani basi.
Niende na kafanye nini?
Namsubiri wewe jirani yako unasema yeye muhimu aje hapa tuliendeleze.
Mke wangu, ugomvi wa nini? Twende ndani basi tukazungumzie huko ndani.
Wewe umetumwa.
Hebu ingia ndani, hebu.
Siendi ndani, niache bwana. Ah, niende ndani kufanya nini?
Wewe bwana.
Niende ndani kufanya nini?
Umeshindaje?
Salama. Hamna uzima wala amani. Huyo jirani
Kafanyaje?
jamani. Nani tena jamani kaeka mauchafu hapa mlangoni jamani, mbona mnakuwa mna visa jamani? Sasa mtu ufagie huko mifagio huko uje uweke humu mitakataka jamani. Hivi majalani kule kote sikupe jamani, kama mnakuja kuwekea matakataka mlangoni kwangu jamani kweli? Staili jamani tutafika huko tunapotaka tunapoelekea huko jamani. Ka! Hivi jamani mitakataka mimi kama mbwa.
Za asubuhi.
Salama, wewe ndio uliweka matakataka hapa au?
Ah, mimi tena. Mimi nimechoka mwenzako.
Limenikaba hapa. Ngoja tuniteme ushibe. Mwenzako hapo mama Kitumbo. Ndo kafanya yote, kafagia uwanja fiu fiu, kafagia kule karundika machafu. Kamwaga mwa.
Hivi wewe mama Kija, kwani wewe unatafuta nini wewe?
We pole pole. Subiri mimi niondoke ndo ongea. Sije kalopoka mimi nipo nikapigwa bure. Namjua hachelewi yule mama Kitumbo. Ngoja kwanza mimi nitoke. Unamjua mama Kija hachelewi.
Nenda naye na ng'ombe yako. Wewe mama Kija, unatafuta nini mimi wewe? Yaani unafagia huko mifagio yako huko matakataka yako unakuja kurundika hapa jamani kweli wewe mama Kija wewe? Una ugomvi na mimi au? He! Mwanamke huyu hana haya huyu jamani.
We haya unayo.
Haya kufagia kwako huko kuja kuleta matakataka hapa kwangu mlangoni ndo nini?
Nimejisikia kwani unatakaje?
Tena nimejisikia ungeweka hapo kwako hapo kama unajisikia kuweka mlangoni ungeweka hapo kwako.
Alafu asubuhi asubuhi hata uhakika wa chai una unaanza kupiga kelele, tupigie kelele bwana wewe.
Wewe la chai unayo?
Wewe unayo mwanamke mzima unaamka saa 5. Kwa hiyo hiyo saa 5 unaamka na sisi ndo tufagie hapa. Watu wakija asubuhi saa 1 saa 2 waseme nyumba hii wachafu. Dada, kama mwanza mfagiaji basi hapa Mbagala tunafagia. Mwanamke usafi. Unaamka mpaka saa 5 una hela gani wewe? Una hela gani?
Si shobo zako mwenyewe. Kwa nini nakutumaga unaamka asubuhi asubuhi kuja kufagia? Eh? Si shobo zako mwenyewe. Fagia kwako kwangu paache. Nilikutuma hadi ufagie na kwangu. Si shobo zako.
Eti fagia kwako kwangu pate. Yaani wewe ungekuwa binadamu kweli, mwanamke kama mimi ungekuwa unanitakiwa unionee huruma. Mwanamke mwenzangu mjamzito, wewe beba basi na wewe mimba tuone hata bahati mbaya. Mwanamke mzima una mwaka hata mate utemi, wewe uogopi? Wewe huoni hata aibu?
Haya wewe kipande, wewe sio kamili. Aliyekutuma nani na tumbo lako hilo amka asubuhi asubuhi paku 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 uje ufagie fagie hapa kwangu. Aliyekutuma nani? Si shobo zako mwenyewe. Ni mimi nilikutuma. Nilikwambia bwana amka asubuhi ufagie.
Sasa wewe unalala mpaka saa 5 unalala gani wewe?
Yaani wewe siku ya kuumwa uchungu wewe sikusaidia hata robo ng'ombe wewe.
Sasa nakwambia wewe nesi, siku hizi umesomea ukunga wewe.
Nimeshasomea ndio, sasa unaamua nini?
Wewe kwenda zako. Eti siku ya kuumwa uchungu hata sikusaidii.
Yaani wewe si yangu mimi nakuja wewe nakuja siku kuja kukupiga mimi nikuumize wewe.
Wewe utanisaidia nini? Nipige unilipe, nilivyokuwa na shida hapa hadi kwenye nywele. Nipige unilipe, serikali ipo kwa ajili yetu ndugu yangu.
Kwa hiyo kumbe wewe unatafuta visa si ndio?
Makusudi sio bahati mbaya. Kofi moja 10,000 jamani, mimi nitakuwa bosi. Niguse. Mimi ndiyo, kwani nani?
Wewe usio kanitafutia mimi shida wewe.
Niguse. Alafu ungejua napenda ugomvi kuliko kula. Yaani natamani uniguse na sikukuu hizi. Mungu we, jamani.
Na ndio maana nimegombana naye.
Hivi wewe Dodo, nikueleweshe mara ngapi? Eh? Wewe si nishakwambia kwamba ana mimba yule? Yule ana mimba, akili zake zimerudi utotoni. Anaendeshwa na mimba, sio akili yake. Kwani kipindi alivyokuwa hana mimba alikuwa anafanya vituko vile?
Kwa hiyo nawe upo upande wao si ndio? Eh? Yaani unashindwa kuwa upande wangu mimi unitetee mimi, unakuwa upande wake yeye, si ndio? Au yule ni mkeo?
Kila siku asubuhi kesi hiyo hiyo, mchana kesi hiyo hiyo, usiku kesi hiyo hiyo, kisa ujauzito. Yaani inafikia stage mpaka mnajaza majirani kisa kuzungumzia swala la mimba. Unaboa bwana.
Sasa endelea kumtetea wewe malaya wako.
Safari wapi? Safari wapi?
Naenda kuoga bafuni.
Eti unaenda kuoga? Yaani mnaenda kuoga, mnajifanya mmeongozana kama Kajala na Sharukani, si ndio? Choo chenye kimoja, choo umaumo, bafu umaumo. Kama mnaenda huko mshikane shikane, mtekenyane, sisi huko kama mtu kabana na mavi asubiri nyewe mmalize kuoga. Kwenda kuoga mmoja mmoja, msiletee utaila hapa.
Hebu chukua maji tukaoge.
Na wewe. Yaani nasemaje hapa hakuna kwenda kuoga wala nini? Kama mtu kwenda kuoga, kila mtu aoge kivyake, msinichanganye. Yaani choo umaumo, bafu umaumo, tuwasubiri nyinyi mnavyojifanya mna baba kindi, si ndio? Haya, tuone mtaenda kumwaga nini. Kaogeni sasa. Kaogeni.
Hivi huwa unamwaga maji kama nani?
Mimi namwaga maji kama nani wewe?
Mimi nitakuja kumuumiza huyu. Mimi namuumiza huyu. Sasa yeye atamwagaje maji? Sasa nakuomba nini nakuuliza?
Mwachie. Mwachie aje.
Atamwagaje maji?
Njoo.
Eh? Hebu niombe.
Wewe vipi? Mnajifanya mnaoga eti. Choo iko iko bafu hilo hilo. Afu nyie mfanye kuoga kwa taratibu taratibu, tukibana na maji tukanywe wapi? Situletee masiara huko huko. Kwanza wasukuma na mambo yao wapi na wapi? Usije. Boya.
Mke wangu Dodo, kachukue maji mengine tukaoge.
Alichokifanya pale mwenyewe umefurahi, kilio chako hapo kwatu.
Sasa mimi nimefurahi nini? Kwani nilimwambia mwage maji? Unajua unashindwa kutambua kwamba wewe ni mjamzito. Na wajawazito akiwa na mimba anakuwa kama mtoto mdogo.
Wangapi wamebeba mimba na sijaona vituko kama vile?
Sawa. Na wangapi wamebeba mimba wamekuwa na vituko kama vile?
Mimi sijawahi kuona.
Basi mwenzio nimeona mara kibao mtu anaweza akabeba mimba akampenda hata mtoto wa jirani tu. Kwa hiyo hayo mambo haga yanatokea.
Hivi kwa mfano sasa kama mimi nikapata mimba, si ndio? Tunaenda kuoga afu huyo mwanaume mimi ninayempenda kaja akamwaga maji, wewe ungejisikiaje?
Kachukue maji basi tukaoge mama.
Sitaki. Kamtume yeye mwenyewe aende akachukue maji.
Wewe naye mke wangu naona tu tayari moto ushawaka. Kuna vitu vingine sio vya kumind. Unajua Dodo, na wewe unafagilia sana ugomvi. Yaani kuna vitu vingine vidogo vidogo lakini unapenda kuvikubwaisha. Na nini hatima yake sasa unataka nini?
Hivi ugomvi anavitaka nani? Si wewe? Wewe unamchekecheka unashindwa kumpiga hata mabao yule.
Alafu nikafungwe, si ndo maana yake? Wewe unaona mjamzito alafu nimpige makofi.
Wafungwa walifungwa wangapi? Ujauzito wake wewe unakuhusu nini?
Chana mambo tuingie ndani.
Au sio kuna yule mwana nini bwana niache. Ah.
Yaani mimi kama mwaka huu sijaongea na mwenye nyumba sijui. Maana wapangaji wengine humu ndani wanakera kama nini. Kila siku mambo mapya, kila siku mambo mapya. Wewe unanishangaa nini?
Shida nini tena?
Shida nini nini? Yaani watu wanaenda kuoga wawili wawili hapa unawaangalia tu yani. Toka lini watu walioga wawili wawili?
Kwani wewe, kwani mke wangu sikiliza.
Waambie majirani zako. He, tutaona na wabaya huko.
Sasa mke wangu, eh? Hapo kuna ubaya gani hapo? Yule ni mke wake. Na yule pia ni mume wake. Wameenda kuoga wenyewe na mahaba yao. Wewe na kuhusu nini hapo?
Eti na maaba yao. Afu choo chenyewe, choo maumo, bafu umo umo. Muda huo wao wanaoga wanacheza cheza. Sisi mtu kama mtu anataka kujisaidia, tuwasubiri wao, si ndio? Waambie majirani zako utakuja kugombana vibaya.
Hivyo ni vituko. Kwa sababu gani hivyo? Kwa nini nakwambia vituko? Mtu na mke wake. Na swala kwenda kuoga, hamna mtu ambaye anataka kuingia muda huo. Kwa hiyo ni vizuri wenyewe wameenda wanaoga pamoja wanarudi, mtu na mke wake.
Yaani wewe nawe unaongea kama unaenda na maji. Yaani unachokiongea sijui kama unakisikia. Kwa hiyo ina maana swala la kwenda kuoga watu wawili wawili wewe unaona raha tu, yaani unaona vizuri, si ndio?
Si mtu na mke wake kuna tatizo gani?
Yaani wewe naye baba wewe bure wewe. Yaani baba bure wewe. Kwa hiyo ina maana sasa huyu aende akaoge na mke wake, mimi naye niende kaoge na wewe. Umo, yani umo watu watakuwa muda wote wanaoga umo, basi mambo mengine yatakuwa hamna umo chooni, yani ni kuoga tu, si ndio?
Mke wangu hapo mimi sijaona ubaya. Mimi sijaona ubaya kwa sababu yule ni kila mtu na mke wake. Eh? Wewe kina kuuma kitu gani? Wewe kina kukereketa kitu gani kwenda kuoga mtu na mke wake?
Na uwaambie majirani zako.
Ila mke wangu hala hala. Hala hala na majirani mke wangu. Majirani ndo ndugu zetu najua. Hala hala.
Kwa hiyo umekosa ndugu, mimi na ndugu kama huyo, mimi na ndugu Mwanza kwanza. Au unajisahaulisha, mimi na ndugu Mwanza. Huyo jirani wewe ananifanyia na keleketa, mimi ndo napenda. Kwanza humu ndani unajua kulikuwa hamna kelele hapa furukuti. Sasa mimi ndo nimependa hii. Au waongezeke na wengine wawili. Tuna kelele mpaka nasikia raha.
Ah, achaga mambo ya watu bwana. Haya ni mambo ya watu mke wangu. Hao naingilia mambo ya watu. Ya kwako yanakushinda unaingilia mambo ya watu. Sikiliza nikwambie. Wewe kwanza jana imekuwaje? Umechukua funguo yangu mimi kwenye mfuko, eh? Umeichukua wewe. Mimi narudi saa hizi nakaa hapa kama mlinzi. Kwa nini?
Eti mimi narudi mlango umefungwa sijui nini. Kwa hiyo wewe, yani wewe kwanza kilichokurudisha saizi ni nini? Mimi ninavyojua ukiondoka hapa asubuhi kurudi jioni, kilichokurudisha saizi ni nini? Wewe toka lini urudi nyumbani mchana?
Nirudi kupumzika.
Kwanza hata kwenye chakula kwenye sijakuhesabia. Najua ukiondoka asubuhi unarudi jioni. Kilichokurudisha saizi ni nini kama sio uvivu wa kazi? Utakuja kufa maskini we baba wewe, kuendekeza kupumzika eti nimekuja kupumzika. Eh? Huoni hata aibu?
Ah, haya. Kaa wewe basi.
Ndiyo nakaa. Sasa hapa ule wako urudi sijui saa 8, sijui saa 10, kurudi hapa ni jioni. Ikiwezekana usiku kabisa. Oho.
Haya bwana.
Sitaki kukuona kabisa kwa muda huu.
Lakini basi kwa majirani hala hala, kwa majirani basi. Kwa majirani basi hala hala, usigombane nao. Mke wangu mimi sina hela, ukipelekwa polisi mimi sina hela.
Kwa hiyo umekuwa mjumbe wa nyumba kumi au mpaka unaanza kutoa ushauri kama wewe umekuwa nani?
Haya. Nini tena mke wangu?
Wewe ushajipulizia maperfume yako, si ndio?
Lakini mke wangu sasa unatakaje? Kwa sababu nikiwa kawaida sijajipulizia perfume. Unasema mimi nanuka mbuzi, kibeberu, si kikondoo kondoo. Sasa mimi nijipulizia perfume basi mke wangu labda at least uone kwamba nanukia vizuri pia nongwa. Unalipi jema wewe?
Ni yako, si unataka uniwe uje kama ya maperfume mimi ananichafua, msogea huko bwana, usinisogelee. Yaani mimi sipendi, mimi nishakwambia kabisa. Yaani wewe mwanaume ni yako si uniue, si ndio? Nishakwambia mimi ya maperfume siyapendi, harufu yake hata uelewi yani. Hadi kichwa kinaniuma.
Ah? Mnakumbatiana mchana kweupe, amuone hata aibu eh. Wewe dada ujisikia kukumbatia na mwenzako. Na shemeji umekaa tu hapo unachekelea kabisa, si ndio?
Bwana nini toka umekuja hapa tamati ya utemi mpumbavu wewe. Sasa sikia nikwambie. Mimi hapa huyu ndo jirani yangu, namjua kabla ya jamii yako. Kwa hiyo ukanipangia masharti yoyote.
Wewe ushinda kumwambia mume wako aje akusaidie, si ndio? Ushinda kumwambia mume wako aje akusaidie.
Aje nisaidie, nisaidie nini? Aje nisaidie nini? Yule harufu yake siipendi, ndio maana nimemkimbia nimemfuata huyu.
Na umempata huyu.
Usichokelewe hapo ni kipi?
Ungeolewa naye kama vipi? Kama unaona mume mtu mtamu ungeolewa naye. Kwa nini sasa hujaolewa naye?
Wewe umeolewa, umechukuliwa ukasema maharage.
Kwa nini hujaolewa naye?
Mbona mimi hata mchele sijachambua vipi nimeolewa kuolewa mchezo? Hata mahali hujatolewa umeolewa.
Nikualike wewe una nini? Nikualike wewe una nini?
Yaani mtu ukishaambiwa njoo tupike maharage tayari umeolewa, kuolewa mchezo.
Haya, wewe umeolewa. Wewe umeolewa. Wewe mwenyewe hivyo hivyo tu kupika maharage.
Wewe naye kwenda zako. Eti umeolewa, kuolewa mchezo. Yaani umesogezwa tu hapo njoo tupike maharage, sasa nawe unajikuta umeolewa. Hatujachambua mchele hapo wala hatujavaa sare. Eti yo na mimi nimeolewa. Kuolewa mchezo. Wewe naye sogea huko. Muone pale. Sogea bwana, mimi sitaki kusikia harufu yako. Kwani wewe leo kazini uendi?
Wewe uende ndani basi.
Na wewe utoke. Mwanaume hovyo hovyo kabisa wewe. Yaani mtu akikwambia kitu fulani sipendi hata uelewi. Yaani mtu anaongea sikio la kushoto anatokea sikio la kulia, si ndio? Sogea hapa, mimi sitaki kukuona. Lione pale. Baba zima.
Toka hapo.
Kwako hapa baba, kwako wewe. Shoga yangu. Una kifua? Sio kifua hiki cha kubebea wanaume ndugu, una kifua?
Hichi ninacho. Kipi sasa?
Leo ni pambe, leo niko pambe, niko moto.
We nawe. Nawe moto kweli wewe kuombea maana unaye unaweza wewe.
Leo na hangover. Shoga yangu mimi mwenzako naombea mpya, ngadu mpya.
Ng'ombe we.
Haujachana sido wala hujachokonolewa.
Sema kweli.
Hata kijiti hajatia. Bana wewe. Yaani mimi hapa nakuletea umbea ni mpya, mtamu.
Wewe.
Shoga yako yule nani yule shoga yako yule? Mume wake Hansi huyo.
Hansi shemeji yangu mimi namjua.
Hansi. Shemeji yako huyo huyo. Shemeji yako bana mimi. Hansi bana kumbe ni kweli anatoka na hapa.
We.
Aika mama kijacho.
Sema kweli.
Mimi tena. Ila kabla ya yote nakuomba tusitajane.
We nawe.
Umbea ni mwingi kwangu tofauti. Umbea kwangu tofauti. Ni mwingi umbea. Umbea huu ni mpya. Wewe ndio wa kwanza kukwambia umbea huu. Wewe ndugu yangu, mapenzi yao. Penzi paja tia neno usuto.
We.
Wewe, mimi tena umbea wangu na kiwango romantic, upo credible. Ndio hivyo anatoka sana nili. Huyo anani huyo? Aika. Aika anatoka na Hansi, yani bang to bang, bang to bang. Asubuhi ameamka Hansi, Aika akitoka mlangoni, oh Hansi, njoo basi kunuse ndio uende kazi. Wewe.
Ni yule mibaki nampeleka vibaya, nyie yule nawamiza watu.
Yaani mimba yake kwa amewaza watu sasa. Kwa ameza watu. Yule mtoto yule atakayezaliwa pale ni kishonko shonko.
Kwanza nahisi ile mimba ni ya huyo Hansi.
Wewe acha umbea wewe jamani.
Kwa sababu jana kapika chakula Aika. Chakula kampakulia Hansi. Mume wake karudisha tumbo tu. Mbui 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 mbui.
Ajala.
Hajala. Oh, mchakula kiko wapi? Mwanzo kwa sikio hili nafanya kazi nyingi, ile sikio hili. Nikiamka asubuhi ni kwenye mlango wa jirani.
Wewe utakuja usutu wewe.
Acha nisutwe, maana ombea kazi yangu.
Sema sikia. Hapo juu
Ombea ulokupa utunze ndugu yangu.
sikutaji, tuondoke tusije tukafumwa.
Unitaje. Ah, mimi simo. Nimekupasha ombea upashike.
Karibu.
Ndugu yangu mambo sio mabaya.
Bwana Sultani, karibu sana ndugu yangu.
Ndio ndugu. Asante bwana Ali, asante sana.
Sawa sawa.
Asante Ali.
Karibu sana.
Miaka mingi ndugu yangu tangu muondoke kule Uswahilini ndugu yangu ndo moja kwa moja kimya.
Haya, niambie utokako.
Mimi namshukuru Mungu ndugu yangu.
Maisha toka kama hivi, nimefurahi kuja kunitembelea. Karibu sana.
Ila kaka kwako. Kaka kwako pazuri. Ndugu yangu mimi nikija kufikia hatua ya kwenye nyumba kama hii.
Ni mipango yake Mungu bwana. Mungu amefanya rehema zake. Ni muda mrefu sasa.
Ndio.
Miaka miwili. Mimi ndio nipo hapa, namshukuru Mungu.
Ila isee nyumba yako kali.
Kwa rehema zake tupo na familia yangu.
Jumba kama hili ndugu yangu, see.
Ni mipango ya Mungu. Mungu hashindwi kitu Sultani.
Ni kweli kweli.
Mungu anaweza kufanya jambo likawa zuri na likawa kubwa na watu wakashangaa.
I see.
Karibu sana ndugu yangu.
Ndugu yangu ila hapo umeotea kaka. Hapo umeotea.
Sasa hivi ndo kama hivi na familia.
We shemeji yule yule.
Mke wangu yule yule. Sijabahatika kubadilisha mwanamke yule yule, ngoja nimwite hapa uonane naye. Mke wangu Maya.
Abe.
Aya, njoo mama. Yule ngoja umuone.
Ndio kweli kweli. Mmekaa sana.
Familia yangu ndio hii hapa.
Kumbe kuna mgeni. Shemeji za siku, waalaikum salaam kwema.
Salamu alaikum. Alhamdulillah, vipi hali?
Salama.
Umeendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui uko nyumbani.
Habari za siku nyingi.
Safi tu.
Mke wangu.
Mara
Mke wangu. Huyu ndo Bwana Sultani.
Ndio nafahamu.
yananikumbuka, tunajua tena.
Najua siku juzi tulitoka kukumbuka juzi, nikamwambia Bwana Sultani, akaniuliza Sultani yupi? Ndo kamwambia yule bonge yule. Kwa hiyo hii ndo familia yangu bwana. Sasa hivi niko nayo hapa. Maisha yanaendelea.
Kumbe siku hazigandi ndugu yangu, miaka miwili mingi unajua.
Asigandi. Sasa hivi ndo kama unavyoona hapa tayari. Tunamwagiza sokoni, tunamwagiza dukani.
Kweli kweli kweli.
Nenda kwa mama mwanangu. Nenda kwa mama. Sasa mke wangu, hapa inabidi umwandalie chai.
Abe. Ah, sawa.
Muandalie chai maana mgeni ametoka mbali. Au sio shehe wangu?
Ni kweli, ni kweli.
Muandalie chai kwanza.
Aya basi nipo jikoni shemeji na.
Asante.
Haya haya shem. Ali ndugu yangu, umegusa ninapopataka. Kumwona binti mkubwa vile. Hali mimi nakumbuka kipindi kile ulikuwa unanifuata mara kwa mara kuhusu kuja kupata ushauri kuhusu
Shauri kabisa nakumbuka.
tatizo la uzazi la huyu mkeo.
Ndio.
Na alikuwa migogoro na hapa na pale, haishi migogoro.
Kabisa.
Lakini sasa hivi ndugu yangu na binti huyu umepata dawa mganga gani huyo kiboko?
Bwana Sultani, nilihangaika kwa waganga na waganga. Nilihangaika mitishamba,
Najua.
sikupata mafanikio yote. Lakini mafanikio yangu nimeyapata kwa mtu huyu mmoja, daktari bingwa.
We, huyu daktari kiboko ujue.
Hatari sana huyo daktari, ndio alionisaidia mimi mpaka leo naitwa baba. Kwa hiyo ondoa shaka, nitakusaidia.
Ndugu yangu mimi mwenyewe kaka.
Yaani kila siku miaka inakwenda, lakini mafanikio ya kupata mtoto sina. Mke wangu hata ile puu hakuna.
Ni aibu. Hiyo ni aibu.
Kaka,
Usijali. Nitakusaidia.
Uswahilini watu wanaongea. Sasa nikaona nimekaa nimetafakari, nimeskuti, nikasema hapana, kwa sababu nikisema niwafuate, unajua Uswahilini kwetu kuna pajua kule, nimfuate mtu kule yoyote, ng'ombe utashauri, kuna wewe mtoto wa kiume mwenzetu yule Chibu, lakini kama mwanamke utashangaa yale yale, utashangaa tu belejeje belejeje, mtaani mtaa mzima Chibu anasikika yeye.
Kabisa. Bado mambo yake yanaendelea vile. Kila mtu kajua mtaa mzima. Mimi ndio maana hapa.
Nikaona hata nisimfuate huyo mtu, bora nikufuate wewe ndugu yangu.
Sultani. Kwa hiyo na mimi inabidi nikusaidie. Nitakupa namba ya simu.
Ndio.
Fanya mawasiliano naye.
Da.
Hamna kitakachoharibika. Utaitwa baba na utakuwa mtu mwingine kabisa.
Kwa hiyo mambo atakaa sawa kabisa.
Kabisa kabisa. Huyo daktari ni hatari.
Da, bwana.
Sasa umeona mimi nilivyohangaika.
Sasa nimeona.
Sasa hivi na familia. Utamwambia namba amenipa bwana Saidina Ali.
Bwana Ali.
Ndio mimi bwana Ali. Haya.
Basi sawa ndugu yangu, sawa sawa.
Wewe mwanamke, hebu fanya mpango bwana mke wangu chai hiyo bwana.
Kwa shoga yangu ndio hivyo. Hapa maneno kwanza kifua nacho.
Nacho.
Kweli?
Kweli nacho.
Japana nakwambia anza kumwaga machozi. Mimi sibembelezi mtu. Wa moto sije kwa kuunguza bure.
Wewe niambie.
Ubuyu kwa hivi shoga yangu. Kumbe kweli shemeji Ansi anatoka na Aika.
We.
Ndio hivyo.
Kweli? Maana unajua mwanzo mimi nilikuwa nahisi tu hapa mpaka tulivyogombana hapa mwanzo nilikuwa nahisi. Nilikuwa sina hata uhakika. Ni kweli?
Wewe unaweza habari za kweli, mimi nataka habari za uongo. Shoga kama unahisi weka 100% kweli wanatoka. Tena sio kidogo unaambiwa. Yaani mapenzi moto moto. Penzi limeshamili. Oya. Uliza uambiwe, sikwambii mimi, watakwambia majirani zako.
Shoga yangu kweli?
Mimi nakwambia kitu uongo. Yaani ndio hivyo, mimi ubuyu tayari nishakupa.
Jamani.
Yaani mimi mwenyewe hata bado sijaelewa shoga yangu, sijui kisa nini. Shoga yangu, sasa ndio hiyo nilokuletea. Sijui hata inakuweje.
Eti nimuache, nimuachie nani? Nimuache nitaishije mjini? Siendi kokote. Ampende peke yake, yeye amekuwa babake. Ampende peke yake, yeye amekuwa babake.
Fumbo lako hilo. Lako hilo.
Sasa hapa naanza sasa kupata ukweli.
Na sio ukweli tu, ni kuamini. Bwana naye na anatamba naye. Madharau anakuonyeshea kama hivi. Haya, unafanya nini mdogo wangu?
Mimi nitakuja kumuua huyu mdada huyu. Yaani na siku akipata uchungu siendi kumsaidia.
Shoga yangu, shoga yangu. Udugu, umara, ubaya, ubwela, kazi kwako. Husu utamwona mtu, mama mama, kitumbo mbele mbele. Yaani na wasiwasi ile mimba sijekaa kwake.
Shoga yangu, sasa umefika mbali.
Ah, kaa hapo hapo, kaa.
Basi mimi nitafanya uchunguzi kwa makini.
Vipi?
Safi tu.
Naona unajichekesha chekesha tu kama chizi kaona jalala jipya.
Ah, mimi tena.
Najua kama unanifuata mimi. Yaani hizo juhudi hizo unazozifanya kwenye umbea, ungekuwa unazifanya hizo juhudi kwenye kazi, sasa hivi ungefika mbali.
Ah, mwenzako mbea nishachaga toka 2024 25 mambo mapya. So mbea tena.
Sema ngenge. Wewe, mwana kuliwanti mwana kuligeti. Endelea.
Ah, we nawe. Kiingereza tena. Maana kuli nini mbona kuli nini? Ah, kumbea siachi. We. Napopata vitamu hivi.
Wewe tena mpaka dukani?
Nimekumisi naona nyumbani urudi kula nini, nikaamua nikufuate huku.
Mama Kijasho, si unajitesa jamani.
Hamna fichi kitambaa hiki. Hem nikinuse kwanza. Ah, mashallah, napenda harufu yako wewe hujui tu yani. Basi niachie hata nikivae vae hapa kidogo. Yaani hata niwe nakusikia sikia hapa kidogo nitakuwa najisikia la.
Haya, pumzika basi hapo.
Mungu wangu.
Vipi, umekula nini?
Bado sijala.
Nyumbani hujapika. Hivi unajua kwamba muda mwingine unanitafutia hatari?
Matatizo tena, matatizo kivipi?
Umeshinda hapa, mume wako akijua umeshinda hapa. Kutoka kuna nini?
Sasa mume wangu atasema ni kwani mimi mtoto mdogo? Kusema sijui zuri sijui baya. Mimi leo nimekuja hapa nitashinda na wewe hapa.
Kuna chakula ndani, kama njaa inakuuma basi kuletee ule.
Ni leo tule wote.
Mimi nishakula tayari.
Ah, mimi nataka kula na wewe.
Ukishakula na mimi utaenda nyumbani.
Ndiyo tutaenda huko.
Sawa. Ila mimi naona kama unatafuta matatizo fulani kwa sababu hujapika afu umekuja dukani kwangu.
Nimekwambia mume wangu leo harudi, ndio maana mimi nimekuja hapa. Nishamwambia asirudi mchana. Sasa hapo tatizo linatokea wapi?
Basi sawa, nimeshakuelewa.
Basi ndugu yangu, huwezi amini ninapokuambia kwamba kiukweli nimefanikiwa. Ile namba ya daktari ulionipa nimeongea naye na mke wangu sasa hivi kweli mjamzito. Lakini ndugu yangu, hiyo mimba sasa. Sikufuru kusema najuta, hapana, sijafikia hatua ya majuto, lakini ndugu yangu, hiyo mimba ni changamoto. Mimba kwanza, picha linaanza, nimempenda jirani.
Jirani yupi?
Yule jamaa tulikuwa tunakaa naye mweupe mweupe vitoru, Hans, yes.
Hans.
Hans sasa hivi ameoa. Mimba yake imempenda Hans. Na yule mwanamke aamini kwamba ile ni mimba, anaamini wale wanatoka wapenzi. Ndugu yangu, mke wangu anashinda dukani kwa Hans. Ndugu yangu, mke wangu muda mwingine anachukua nguo ya Hans anakaa analala nayo anainusa. Mara kakafika kamkumbatia. Yaani ni vurugu vurugu vurugu, mimi sina amani, nyumba inawaka moto.
Sultan.
Mimi naambiwa na kibebe yangu.
Hapo bado. Hiyo ni jambo la kawaida sana kwa hawa wanawake. Sultani, wanawake hawa wanapokuwa na ujauzito, kwanza kabisa wanabadilika.
Ndio.
Hawa viumbe wanabadilika. Tena nikwambie tu, wewe tu una bahati. Mwingine unakuta mwanamke analala, mwanaume analala chini, mwanamke analala kitandani. Hataki tu. Mimi mwenyewe mpaka unaona nimepata familia yangu hivi na mke wangu, nimepitia changamoto kaka. Mke wangu alikuwa hataki hata nikae naye hivi tule chakula pamoja. Nikifika ananiambiaje, bwana jasho yako sitaki.
Mimi naambia nanuka kibeberu, mimi nanuka kibeberu.
Kibeberu.
Mimi nanuka kibeberu pia.
Hapo bado. Hapo bado kaka. Hapo swala hili lije likae sawa baada ya kujifungua. Akijifungua mkeo, hapo ndo ataanza kukupenda na utalea familia yako kama mimi ninavyolea familia yangu. Kwa hiyo hilo ni swala la kuvumilia, ni swala la kukaa uangalie nini unafanya. Huo ndio ukubwa kaka.
Yaani hapa ninapokuambia ndugu yangu.
Ndio.
Hata nikirudi nyumbani, funguo sina.
Funguo.
Funguo sina, funguo na yeye, na muda mwingine simkuti nyumbani. Simkuti nyumbani.
Hayupo. Yaani mimi na muda mwingine nikiambiwa kulala nje, yaani pale nje mimi kawaida ni kulala.
Wengine unakuta mwanamke anahitaji aende akalie chooni. Kama wewe unaposema hivyo, sijui funguo mwanamke anaondoka nayo.
Kaondoka nayo funguo.
Ni jambo la kawaida sana kwa hawa viumbe kaka. Wala hilo usijali, kila kitu itakaa sawa. Sawa kaka? Ni kuvumilia.
Basi sawa ndugu yangu.
Mimi naamini hamna kitu kitakachoharibika na utaishi vizuri na familia yako.
Tena shemeji yangu nikushauri tu, wewe nenda naye jinsi anavyotaka kwenda, kwa sababu kutokana na ile hali yake.
Ah, mke wangu. Bado.
Sasa cha ajabu, hataki kwenda nyumbani kwao, mwambie basi aende nyumbani, akajifungulia nyumbani, hataki.
Sasa aende apate nini na kati wewe ndio mumewe? Vumilia bwana Sultani, hilo ni jambo dogo tu, litaisha. Niamini mimi ninachokuambia ndugu yangu. Mimi alinifanyia kitimbi mke wangu huyu. Hadi leo tunakaa hivi tunafurahi. Wanawake ndivyo walivyo. Niamini ninachokuambia, ataisha tu, sawa?
Basi haya ndugu yangu.
Mimi naomba uwe na amani.
Uy, afadhali nimekuona shoga yangu. Shoga yangu gonga kwanza. Maana ubume nikaa hapa. Nimepita dukani pale. Hey, kutizama macho hivi, macho yangu mayo hayanaga kujificha. Hayataki kupepesa. Kutizama hivi. Nikamwona Ansi na mama Kitumbo.
Wanafanya nini?
Hey, wafanye nini? Wanalishana kijiti kwa kijiti, mdomo kwa mdomo.
He?
Hey.
Mungu wangu, basi usikute kwa nyumbani mke wake anasonga ugali na matembele. Utafikiri wana mbuzi wale.
So siku hizo anasonga ugali na matembele, anasonga miugali na mboga zao ni matembele midagaa.
Yaani wale utafikiri wana mbuzi wale.
Wakibadilisha nyama siku hiyo, sijui mtu anaumwa. Sielewagi. Yaani maisha haya ni maisha haya.
Umbea moto. Kwa hapo ulikuwa unaelekea?
Maisha haya. We mwenzangu, niko nakufuata wewe.
He, tena mie.
Niko nakufuata wewe nikupe hili jambo maana limenikaba hapa.
Sasa hapa tutakufanya. Nimetoka huko kwa klini, hii umbea ulivyokuwa moto. Twende tumpelekee. Nikienda mwenyewe ataniona mimi muongo.
Tukampe.
Twende wote wawili.
Twende maana mimi nikaa hapa. Sinywi, simezi, sitemi.
Wai! Mimi hata sitaki na nyumba.
He.
Kwanza leo hata sina hata njaa. Ah, huyo mume wangu atajua mwenyewe huko.
Kama ngamia mzigo wangu umenishindwa mwenyewe.
He!
He. Pole.
Yaani umbea huu wa moto ndugu yangu.
Yaani nikifika unasemaje?
Mpaka naogopa. Shoga yangu yani huyu wa moto moto. Mwaka huu utakufa kwa matukio wewe, presha juu juu. Yaani ninapokuona mume wako na mpango sawa kuua.
Haya, mmekuja na umbea gani tena?
Na sio vidonge shoga yangu, nakupa dai kuingie. Yaani sio kuingia, maana mwaka huu ninavyokuangalia utakufa na presha mdogo wangu.
Jamani, kuna nini basi niambieni.
Anayekwambia ukweli anakupenda. Sio umbea, anakupenda. Na mbea hatumwi, ila anasema ukweli. Hebu mpe. Sitaki hata kuongea sana.
Hapa ni kwa afisa umbea. Una kifua?
Nacho.
Kifua hiko sio cha kubeba mibwana mie sababu una kifua.
Kifua ndio nacho.
We bwana, unapendwa ukapendeka, mtoto una mahaba. Au mahaba yako sijui yako wapi saizi?
Yaani mimi hata sielewi kwa kweli.
Haya. Nifikishe ujumbe wangu nitoke maana nasikia muhimuko hapa. Mwache pole pole. Ujumbe utakukaa utaelewa show yake. Mume wako akupende kwa dhati. Wewe kila siku miugali. Kama una misukule ndani, miugali, matembele, sijui mna mbuzi humo.
Sasa huko kusemaje?
Acha mimi sikusemi yako. Mimi nakupombe wako tu. Penzi lenu tamu. Bana, mme wako huyo akupende kwa dhati. Nimemkuta na jirani wako pale mama Kitumbo. Mnaangaliana kila siku, kumbe mwenzako anakuchuna kichogo tu. Ukitoka wanalishana kule dukani. Hujai kufika hata siku moja, hujai kukuona, ila wenzako mdomo kwa mdomo, kijiti kwa kijiti, mkono kwa mkono.
Wanalishana. Wanafanya kazi tu ya kulishana. Kula, kula. Wewe upo huku nyumbani zako unajisongea ugali. Nini? Wanakula ugali wenzako kwa kula vitu vitamu vinono, wafanya kazi ya kulishana tu. Wewe umesonga miugali sijui umeweka ndani. Ya shoga kama umepika. Iko cha kubwa ugali. Maana hamna mtu anayerudi kuja kula.
Mimi nitaangalia kama sipo nini.
Eti tangalia kama sipo nini. Tutakuwa tutendee haki, tutakuwa tutendee gonga.
Mvujani, sijui mpaka siku turekodi.
Kikao hiki kitimilike.
Jamani.
Kwanza mimi mwenyewe paka naogopa. Yaani yule pale mimi ndo angekuwa mume wangu, mimi ningemshika ningemnyonga nyonga. Wewe mimi naseza karibu mimi wewe. Yaani hapa sipati picha. Yaani yule ningemrukia judo yule.
Unakaa kila siku. Yaani huyu.
Ah, ningekuwa kwanzia mpaka kule. Hehehe. Mbona pole.
Mbona pole.
Huruma baba wa watu.
Huruma. Pole pole natembea tembea tu. Hata aibu hatuoni.
Yaani.
Naam shemeji.
Hivi shemeji, mambo yanaendelea hapa wewe unaelewa?
Bado sijaelewa unamaanisha nini?
Mkeo anatembea na mume wangu.
Sio kweli. Sio kweli kwa sababu namwamini sana mke wangu. Hawezi kufanya vitu kama hivyo. Ila najua kinachokujengea wewe mashaka ni kuhusu mambo yanatokea humu ndani. Najua shemeji, mtu akiwa mjamzito mambo mengi yanatokea. Mimba inaweza kampenda mtu. Kweli mimba imempenda Ansi.
Hapana shemeji.
Na
Mimba wangapi wanabeba mimba? Eh? Wangapi wanabeba mimba? Sembuse yeye. Aya, hiyo mimba eti mimba eti kabeba mimba inampenda mume wangu. Kwa nini sikupenda wewe ulimpa mimba? Aya, hiyo mimba ndo anaenda, yani anaacha kula na wewe, anaenda kula na mume wangu dukani, si ndio? Hapo hapo bado anafagia matakataka anaweka mlangoni kwangu. Alafu anasema mume wako naye na natamba naye. Anamaanisha nini? Basi kama vipi mimi nitaondoka nimwache yeye aendelee naye?
lakini haya mambo shemeji yangu yanatokea. Tena yanatokea sana. Yaani sio mara moja, sio mara mbili. Inaweza ka mimba ikamchukia kabisa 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 yule alompa mimba. Lakini kaja kumpenda mdogo wake labda na yule mtu alompa mimba au mtu mwingine tofauti.
Hapana. Hapana.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitafanyia kazi shemeji.
Mwambie mimi sitaki kabisa mazoea na mume wangu, sitaki. Kama wewe hakutoshelezi basi.
Sweetie. Zatoka asubuhi mke wangu.
Ngongo ngongo ngongo. Umekula wapi?
Mke wangu, swali gani hilo?
Sasa ndo swali gani hilo? Umekula wapi? Sina kuuliza wewe, umekula wapi?
Nimekula dukani.
Taarifa zako zote nimezipata, sijui unaelewa vizuri. Ulikuwa unakula kwa wewe malaya wako huko, umekaa mwenyewe umejiachia mwenyewe, mnakula mnafanya kabisa kulishana, si ndio?
Mke wangu, mbona fika mbali?
Wewe mwanaume wewe. Yaani wenyewe mmekaa dukani wenyewe mmejiachia. Yaani mnakula kwa raha zenu wenyewe mnafanya kabisa kulishana, si ndio?
Nisikilize nikwambie, yule ni mama mjamzito.
Unavyonihisi kwamba mimi ni malaya wangu, sio hivyo, ndivyo sivyo. Kwa hiyo mwisho wa picha yule lazima ajaliwe kama mama mjamzito.
Eti ajala mama kama mama mjamzito, mume wake yeye hayupo huyo mume wake nakuuliza vizuri. Aya, kwa mfano sasa mimi sasa nikabeba mimba, alafu nikaa napenda mwanamume mwingine wangu ajisikiaje? Nipe mimba na mimi. Au kwa ajili mimi tasa sizai au? Umeona mimi tasa sizai? Na mbona akasema kwamba tangu mimi hapa sijaja si mlikuwa mnajadiliana vizuri. Kwa hiyo nyinyi mmeanza muda. Na ile mimba na wasiwasi sijui kama yani sijui kama itakosa kuwa ya kwako. Sijui.
Basi naomba tukazungumze ndani.
Eti tukazungumza ndani, unaenda kuzungumza ndani na mimi nini? Nini wewe utakachoenda kuzungumza ndani na mimi?
Sasa hicho sikiliza, unachokifanya unampa faida kila mtu, sio mahali pake kuzungumza hivyo.
Siendi. Ah, kila mtu kwa yeye anavyoongea hapa maneno yake hapa, kila mtu hapa, kila mtaa mzima unajua kabisa kwamba mimi hapa nachitiwa na wewe. Eh?
Yule mjamzito.
Mjamzito. Kwa hiyo mimba yake ndio imekupenda wewe, si ndio? Kunusana sana kulikuwa kufanya fanyaje? Niachie, niachie bwana. Ah, ah. Niachie.
Lakini mke wangu, sikiliza, hao wanagombana ya kwao, wewe yanakuhusu kitu gani?
Hey, anihusu hiyo vipi? Siku akiumizana watu huko ndani, polisi wakija hapa nani wa kwanza kukamata? Hebu nipishe mimi.
Ah, ngoja kwanza, ngoja kwanza basi, unajua nini?
Bwana nipishe. Ah. Wewe baba leo utakuwa na roho mbaya.
Ngoja, yule
Watu wakiumizana, ansi akiumia, unadhani polisi akija nani?
mtu na mke wake, yule mtu na mke wake.
Sisi ndo majirani. Watu wakija hapa, sisi polisi wakija sisi ndo wa kwanza kukamatwa.
Sawa, lakini yule mtu na mke wake unataka kufuata kitu gani?
Bwana wewe niache bwana. Ah.
Wewe.
Wewe vipi? Watu wakiumizana hapa, polisi wakija hapa unadhani nani wa kwanza kukamatwa?
Ah, sasa ngoja, wewe unafuata kitu gani?
Sisi majirani. Afu wamekaa waache.
Kitu gani
Yananihusu mimi si jirani yao. Polisi wakija hapa, odi.
lakini ngoja, wewe acha ushari.
Umukeni. Wewe asitoka nje.
Huo ni ushari wa. Lakini mke wangu, hawa watu mtu na
Lakini nini bwana na wewe? Afu mwanamke mimi nilivyokuwa simpendi huyu. Huyu mwisho wa siku atakuja kumwekea mtoto watu sumu. Atakuja kumwekea mtoto watu sumu kwenye chakula afe. Mimi najua kabisa mwanamke, yani sijui wanawake walikosa, hata sielewi. Wewe, hem toka. Kapata jana mke hata alijielewi. Nyinyi. Wewe hem toka huko ndani. Ili nao naliita, ngoja liumie litajua lenyewe mimi nishachoka. Wewe. Yaani mwanamke simpendi, utakuja kumzaa huyu. Simpendi. Hey, yani hajui tu. Kwanza kwa nini asirudi Mwanza huyu? Eh? Asi akiumia huku ndani utakuwa unamkanda wewe. Utamkanda wewe. Mwanamke wake mwenyewe anakanda na roho mbaya, hata kumkanda kidonda hawezi. Wewe si. Jana mke silipendi hili.
ili chuzi.
Hey.
Mzani, siye kuweka kikao na wewe. Mimi toka tupange hivi vyumba, hatujawahi kukaa kikao hata siku moja. Na wala hatujawahi kuwa na utofauti wa aina yoyote ile. Kila mtu yuko busy na mambo yake. Kukuita hapa sina maana kwamba labda umenikosea sana au mimi nimekosea sana, ila kuna jambo inabidi tulisolve kama wanaume. Ujue sisi wanaume tumeumbwa na roho za kaba. Tuna kitu hiki. Lakini wenzetu hawana roho za kaba. Unajua kuhusu mke wako ule ujauzito unapomsumbua, inafikia stage sasa mimi mpaka nakosa furaha kwenye ndoa yangu. Mke wangu anataka kurudi nyumbani kwao. Msowelo? Yeah. Sasa nikaona nikuite tujue tunafanya, tunakaa tukae chini tusaidie tunafanyaje.
Ansi, mimi najua unavyojisikia ndugu yangu. Najua unavyoumia ndugu yangu. Lakini hata mimi ndugu yangu, sika na kwamba simpendi mke wangu, nampenda. Hata mimi the way anavyokuja na kunusa wewe, muda mwingine mshemeji hapa alifua hapa akachukua nguo yako iko chumbani kwangu muda wote anaikumbatia. Sika na kwamba napenda, na nimejaribu kuulizia kwa watu ambao tayari wana familia, nimeambiwa kwamba vituko hivyo kwa mjamzito vinatokeaga. Sasa ninachokifanya, nakaa kwanza na tafakari, nasikilizia, je, atakapojifungua bado atakuwa na tabia hizo au la? Sasa nikiona kwamba ana tabia hizo atakapojifungua, najua kumbe kweli mama wajawazito anakuwa na tabia hizo. Lakini akiendelea na tabia hizo ndo na take action. Sasa ndugu yangu, unaponiambia kwamba unashindwa eti kwa sababu ya ndoa yako, mimi nitafanyaje kaka? Nisaidie ndugu yangu. Hebu nisaidie, imebaki miezi michache sana.
Sawa, shida sio kwamba labda kuvumilia siwezi, naweza kuvumilia, lakini je, navumilia vipi mke wangu anataka kuondoka kwao kwa sababu ya mke wako? Mwenye kubeba huu msalaba ni wewe. Alafu wewe ni mwanaume, unaweza kumwambia mke wako aende nyumbani kwao akajifungulie kwao. Mimba ishakuwa kubwa miezi kadhaa, bado si miezi mitatu si mingapi ajifungue sijui. Sawa, anaweza akaenda kujifungulia kwao na mimi nikabaki na ndoa yangu.
Hayo mambo mimi tayari nimeshamwambia. Alichonijibu kasema labda ondoke na wewe. Aya ndugu yangu, wewe Ansi kweli uache kazi zako uende kijijini kwa mke kwa wakwe zangu kweli? Uende kwa wakwe zangu? Nimemuelesha, kaniambia mimi siwezi kuondoka bila Ansi. Ana kisanga yule mwanamke, ni ana kisilani. Ansi ana kisilani. Hiyo mito naopigwa mimi humo ndani kama mandonga. Yaani yule ni mandonga yule. Nisaidie ndugu yangu.
Basi itabidi mimi nichukue jukumu la mwisho, kwa sababu inafikia stage mke wangu sasa anahisi kwamba labda hata ile mimba ni ya kwangu mimi. Kumbe ni kitu ambacho hata hakipo kabisa. Nashindwa namna ya kujitetea mbele yake kweli. Anaona vitu vingi anavyovifanya, anachukua nguo anafua, kama hivyo mtu analala na nguo zangu. Ni kitu ambacho kwa mwanamke yani kukivumilia ni ngumu sana. Sawa, nitajua nafanyaje. Kama ni kusafiri mimi, nitajua nitaondoka na mke wangu kwa muda afu then nitarudi. Mimi sio mkaaji sana, ngoja nikuache nielekee zangu kazini.
Sawa ndugu yangu. Hivi ninavyokuambia tangu asubuhi ameniambia mimi na jasho langu sijui kama beberu, nikiingia ndani nanuka kibeberu. Ah, basi sawa ndugu yangu, basi sawa. Hivi ninavyokuambia kafunga mlango. Alipokwenda sijui. Nimekaa tu hapa nje ndugu yangu. Yule ana kisanga Ansi.
Kwanza nitamie umenizidi nini? Ubato na mie jana wenzako. Usiniangalie ukijifanya chawa mimi kunguni, unasemaje? Mwanamke hovyo wewe. Yaani kila siku kazi ya kukoroga milenda. Kila siku kazi ya kukoroga milenda shoga yangu. Hata kupika hujui. Ina maana tuseme Mwanza nazi hamna, hata karanga nayo hamna. Yaani mapishi yamekushinda yamekushinda. Sijai kuona upike rosti hata siku moja. Na ndio maana mmeo haji kula mchana. Hujui kupika, hujui kupika shoga, hujui kupika.
Haya ndio kashaniona mwalimu.
Nitaamua nini shoga yangu? Wewe jifunze hata kupitia kwa wenzio. Mwanamke wewe kila siku mapishi yale yale. Leo mlenda, leo unabadilisha, leo mlenda kutonga, kesho kukata, kesho wa maharage wa kutia bamia.
Kwa mama unatafuta nini wewe? Kwa mama unatafuta nini?
Yaani unachotaka mimi ndo nataka. Kwani wewe unadhani nini? Mimi nakuogopa? Alafu katika watu ambao sijawahi kuwaogopa mtaani wewe.
Hivi wewe?
Kwa hiyo nakumudu kivyovyote, unatakaje kwa mfano?
Unanimudu. Sasa leo mimi leo nataka nikuoneshe show.
Unatakaje?
Yaani hapa watu wote hapa hamna. Nataka nikuoneshe show kama mimi ni nani.
Tena mtu mbili tu, yaani hicho ndio ulichopatia. Wewe unatakaje? Sina kuuliza, wewe unatakaje?
Wewe, mimi nakuja kuvunja wewe.
Wewe unatakaje? Wewe unaninyoshaje kidole kwangu?
Pole pole jamani.
Wewe unaninyoshaje kidole mimi?
Nataka kupigana.
Kidole muonyeshe mmeo, sio mimi.
Wewe unafanyisha makadara yako.
Wewe unatakaje?
Wewe unataka nini? Wewe unataka nini? Wewe unataka nini?
Mimi ndo shavuka.
Na mimi ndo nishavuka.
Wewe unatakaje?
Wewe unatakaje?
Mimi nataka tupigane hapa, tuumizane, tuuane. Tena naomba yaani ugomvi usiingilie. Umeelewa?
Hivi wewe
Yaani hapo tutajua mimi nakuweza vizuri tu wewe. Wewe.
hivi wewe kwa nini unajifanya kuanguka? Inuka ndio tupigane. Ng'ong'o kila siku ya Mungu ng'ong'o, nimekutoka nimevumilia na nimechoka nikwambie. Hebu nenda niache na wewe. Ati tumba tumba tumba. Kila siku ya Mungu ng'ong'o, inuka leo tupigane. Tunakutana mwanamke kweli eti mimi mjini mimi mjini. Sasa mjini kitambo nikwambie. Tumba wangu na leo utakufa hapo chini na sikusaidii.
Tumbo.
Inuka tupigane. Wewe si mwanamke kweli? Inuka baba tuzioneshe. Hadi tumba. Ino tumba la nini? Inuka. Unafahamu mtoto mjini wewe sio ni kuja.
Ansi. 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 Samahani ndugu yangu. Shemeji yako amezidiwa sana. Inavyoonyesha kama ndo siku yake ya kujifungua imefika, naomba kanichukulie bajaji.
Poa, nakuja basi.
Haya kaka. Fanya haraka ndugu yangu. Fanya haraka asi.
Usijali.
Mke wangu, naenda kuchukua bajaji sawa eh? Naenda kuchukua bajaji mke wangu.